Alhamdulillahi rabbil alamin. Wiki iliyopita tumejaribu kuzungumzia ahmiyatu as-sala, umuhimu wa swala, na leo ilikuwa ni yule ustadhi, lakini naona hakufika. Kwa hiyo inshallah nitatumia fursa hii nizungumzie ahmiyatu qiraati al-Qur'an au fadlu qiraati al-Qur'an, fadla ya kusoma Qur'an au umuhimu wa kusoma Qur'an. Leo kwa bahati mbaya ni kwamba wapo Waislamu wengi hawana nafasi ya kusoma Qur'ani au kujifunza Qur'ani, na kwamba eti wanajishughulisha sana na kutafuta maisha. Ndio ile shughuli yao nyingi imewapelekea wao kutopata nafasi ya kusoma Qur'ani. Kwa hivyo hiyo ndio dharura yao. Ukiangalia katika Surat Al-Muzammil aya za mwisho kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameondosha hizo dharura, ya kwamba hizo dharura za kutafuta riziki kwenda huku sio sababu ya kusoma Qur'ani kabisa. Allah sema alima, Mwenyezi Mungu anajua, anna minkum mardha, an sayakunu minkum mardha, ya kwamba wapo wengine ni wagonjwa, wa akharuna yadribuna fil ardh, na anajua wapo wengine wanaenda mbio kutafuta riziki, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wapo wengine wanaenda kupigana vita. Licha hizo zote dharura, faqra'u, someni, faqra'u ma tayassara min alquran, soma kiasi unachoweza. Tena Mwenyezi Mungu asema ma tayassara, kiasi unachoweza. Mimi naweza sura moja hii, mimi naweza sura mbili, naweza ukurasa mmoja. Neno tayassara, kiasi unachoweza, sio kwamba usome yote. Ma tayassara. Sasa angalia, Allah ameondosha zile dharura. Kwa mimi najua kwamba wapo wengine ni wagonjwa, wengine wameenda mbio kutafuta riziki, wengine lakini someni. Najua kuna hizo dharura, lakini soma kiasi unachoweza. Hii ndio maana hiyo aya kuonesha Allah anasisitiza mno Muislamu asiache kusoma Qur'an. Lakini leo tukifanya makadirio ni wachache mno wanaosoma Qur'an. Mtu yuko tayari arauke kwa ajili ya kwenda kusoma maneno mengine, lakini harauki kwa ajili ya kusoma maneno ya Allah. Mama au baba atamwamsha mtoto wake, mwanangu, amka haraka, leo ni skuli, hujafanya homework, andika, soma hapa. Anabidiikiwa kwa hilo, kwa kuamshwa mapema.
Wazazi wangapi ambao watamwamsha mwanao mapema, mbe mwanangu, leo madrasa, amka soma. Hata akishaswali hiyo swala ashiki mashafu. Hii ni kwa kuwa wao wenyewe wazazi pia hawalifanyi hilo, kwa hivyo hawahamasiki wala hawahamasishi watoto wao. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Mungu kimewekwa nyuma ya migongo yao. Ile Qur'ani imebaki kama sijui tuseme ni kitu gani kilichowekwa. Sisi ni Waislamu, angalau msahafu uwemo ndani ya nyumba, lakini hausomi. Wanasema ipo siku Qur'ani itatoweka, itaenda zake. Siku hiyo ndio watu wataanza kuitafuta na kuweza kujua umuhimu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watalala siku hiyo, wakiamka asubuhi Qur'ani ilikwishaenda, sio ni mashafu imeenda juu. Ukienda mishafu ipo, ukienda kufungua hivi maandishi hayapo, hakuna kabisa. Qur'ani itakuja nyanyuliwa irudi huko ilikotoka. Na wale waliokuwa wamehifadhi hifadhi hivi nao pia watajaribu kukariri kuleta, haimo, imetoweka. Sasa sijui watu wataswali vipi hapo, itakuwaje? Lakini ni alama ya kuisha kwa ulimwengu. Mwisho wa ulimwengu, Qur'ani itaondoka. Watu watatafuta kuisoma angalau wajiongezee thawabu, hamna. Kwa hiyo itaanza kupotea polepole, na hii ndio ishara tunaona watu sasa polepole wanaanza kuachaacha kusoma Qur'ani. Leo ukiangalia misikiti hiyo, mishafu pale ilipopangwa utaipata iko hivyo hivyo, hii mishafu iko hivyo hivyo. Ni wachache wanaokuja kuchomoa, wacha nisome Qur'ani. Sasa wale walioleta mishafu maskini wanatarajia na wamenunua mishafu, ni sadaka hii, wacha nipeleke msikitini. Kwa imeletwa msikitini, imewekwa hapa, yule ili apate thawabu mpaka isomwe. Kwa hiyo imekuwa ni kama fashion hivi, ni pambo hivi la msikiti. Watu wameishia kusoma ile mishafu ya ndani ya simu. Kwa hivyo ile sadaka yako imeambulia patupu. Tukasema angalau basi wewe kama unataka kuleta sadaka ya mashafu ambayo ni moja kati ya sadaka kubwa, afadhali uje uwape wanafunzi sasa, badala ya kuja kuweka misikitini. Msahafu wacha nipeleke msikitini, watu hawakusomi, watu hawasomi Qur'ani sasa kilichobakia ni wanafunzi. Kwa kama unataka kuleta sadaka yako ya mishafu ni juzuu, ni uje wape wanafunzi, kwa sababu wanafunzi daily wanaisoma hiyo Qur'ani. Kwa hiyo utakuwa unapata thawabu, kila akisoma unapata thawabu. Lakini leo bil asaf imebaki hivyo. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaeleza watakayoyapata wale wanaosoma Qur'ani, wajua tusijitie pambani kwamba kidogo sisi ni wazito Qur'ani, hiyo herufi hizi, herufi za Kiarabu ngumu hizi, ulimi wangu ni mzito. Kwa hivyo shetani naye akachangia hapo kukutia uvivu ukaiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almahiru bilqur'ani ma'a safarati kirami barara, yule ambaye ni mahiri, yule ambaye anajua kusoma Qur'ani Maa safarati lkirami lbarara, huwa pindi anaposoma anazungukwa na malaika wanaoitwa safarati lkirami lbarara. Walladhi yaqra'u alquran, na yule anayesoma Qur'an, wayatatata fihi, Mtume anatumia neno hili wayatatata, tata au tatatu. Tatatu ni kugugumika, kugugumika kama kigugumizi hivi, yani tatatu unapata shida yani pana uzito hivi. Uzito huu hautokamani na ile Qur'ani kabisa. Usiwahi kudhani kwamba Qur'ani ni ngumu, hilo ondosha. Tena ukisema hii Qur'ani ngumu, yani kama unamrudi Mungu kwamba Mungu umetuletea kitabu kigumu hichi, hatuwe ugumu unatokamana na wewe, sio Qur'ani. Sababu Allah katika Qur'an anasema walaqad yassarna alqur'ana, walaqad yassarna alqur'ana, hakika nimeirahisisha Qur'ani, yani Qur'ani iwe rahisi. Na ndio maana ikachaguliwa lugha ya Kiarabu. Ingelikuwa ni lugha nyingine, ingelikuwa ni shida kusoma hiyo Qur'ani labda. Sasa ile shida huwa inatokamana na wewe, ima ni ulimi wako au kuchelewa. Ni shida ambayo usiambatanishe Qur'ani, lakini wengi huona ni Qur'ani. Sasa Mtume asema na yule anayesoma Qur'ani wayatatataa fihi, na anapata shida kwayo, kule kusoma Qur'ani anataabika, ni mzito kwake, anahisi ulimi, yani anashindwa tamka anapata shida. Wa huwa alayhi shaq, na huku ana hamu ya kutaka kuijua hiyo kusoma Qur'ani. Mtume asema falahu ajrani, atapata malipo mara mbili. Unaona, atapata malipo mara mbili. Malipo ya kwanza ni ile shida anayoipitia kule kujikakamua na kupata shida, analipwa kwa hilo tu kwanza. Huyu anataabika sana, lakini ndio hivyo anaenda kukaa, lakini hata hivyo anaisoma soma, wache yule asiyesoma kabisa, anataabika taabika, lakini anasoma. Mwenyezi Mungu anamlipa kwa ile shida anayoipitia, alafu analipwa malipo ya pili ya kusoma Qur'ani. Kila herufi moja unalipwa. Kwa hivyo ukiangalia kwa muktadha huu unaona ya kwamba hakuna dharura ya kusema mimi siwezi kusoma Qur'ani bana, waliojaliwa kusoma wasome, sisi ndio hivyo. Sasa ukisema hivi umejivunja moyo na hutosoma tena Qur'ani. Kama jana nilipokuwa nazungumzia katika khutba alama za kujijua wewe utabaki kuwa fukara milele. Alama ya kwanza ni kule kuweka moyoni mwako kwamba wewe hutawahi tajirika. Ukiwa na fikira hiyo, basi utabaki hivyo, kwa sababu ushajijengea ukuta wa kutoendelea, umejifungia ukuta mbele. Ah, sisi ndio hivi, ndio hivi, sisi matajiri wamezaliwa matajiri wale watakuwa hivyo, wewe basi inakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na ile nia yako, vile unavyodhania na unavyoamini inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unapojijengea hii Qur'ani ngumu, sio waachie hao, basi inakuwa hivyo hivyo, ndio unashindwa. Lakini unapoamua, tukatoa mifano, lau kama ingelikuwa basi mwanadamu yeye ni muoga, hataki kuwa na uamuzi na kuamini kwamba anaweza, basi maendeleo ya dunia yangelibaki nyuma. Wewe mfano, ungelikuwa zamani ungeliamini pana uwezekano ndege kubwa utengeze kitu kiwe kinaelea angani, Sema haiwezekani, ngumu. Lakini wale walioamini yawezekana walitengeza wakapanda, na tunaona ndege na beba abiria inaenda. Na lau kama wangelijenga uoga, ah bana, itakuwaje, si tutaanguka, tutaanguka, basi ingelikuwa leo tuko hivi. Leo kwa jengwa magorofa marefu, tunasema itaanguka nini, lakini wanaamini kwamba hayaanguki na wanajua mikakati watakayofanya na inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni ile imani, kubadilisha fikra. Wajua hii fikra yako usiifunge, na pia ukianza kuweka mawazo inakuwa hivyo. Mwalimu wetu mmoja akwambia, hata kama unatembea usiku ukajenga uoga, ukakiona kichaka kidogo, ila si mtu yule, yule si mtu, kile kichaka huanza kujengeka, inakuwa kama mtu, unaona kwamba alani mtu kweli, lakini si mtu, kutokamana na yale mawazo uliyajaza mpaka ukiona kamba usiku, ile si nyoka, si nyoka, mpaka inakuwa kama nyoka. Kwa hivyo kule kusema Qur'ani ngumu hii siwezi, watoto ndio wanaweza, sisi tushazeeka bana, someni nyinyi Qur'ani. Na hata utasikia mzazi mwenyewe eti anamwambia mwanawe, mwanangu nenda madrasa kasome Qur'ani, sisi hatukujaliwa. Nilimsikia mmoja sema, sisi bana vikoto vilikuwa vikali zama zetu bana, kasomeni nyinyi sasa. Hatukujaliwa kuweza kusoma Qur'ani. Mwingine aliwahi kuja ofisini akasema, ustadhi bana, mimi nimemleta mtoto wangu nataka aingie tahfidhi. Wajua sisi hatukujaliwa kuweza kujua kusoma Qur'ani, kwa hiyo sitaki mwanangu awe kama mimi. Kwa hiyo yeye tayari alikwisha jikatia tamaa ya kuweza kusoma Qur'an. Kwa hivyo amekata hiyo, anaona sasa mwanangu ndo anaweza. Mimi kwa kuwa sikujaliwa, lakini mwanangu sitaki awe kama mimi. Yaleta angelijua ya kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi wao walianza kusoma Uislamu utu uzima wakiwa na miaka kadhaa, miaka 40, wengine miaka 30, wengine miaka 50 huko. Wao wameanza kusoma Qur'ani wakiwa na umri. Mtume mwenyewe ameanza akiwa na miaka 40. Haya, angelisema nimechelewa hapa, au Mwenyezi Mungu amenipa huu mtume na mimi tayari na miaka 40. Lakini ndani ya hiyo hiyo miaka 40 alimaliza mashafu. Masahaba hivyo hivyo. Yaani tuseme dini ilichukuliwa na watu wazima na Qur'ani ilisoma na watu wazima. Masahaba wengi wamesoma Qur'ani wakiwa utu uzima, wala tusiseme si ni Waarabu wale, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi. Ni wangapi pia ni Waswahili, lakini ukimwambia asome Kiswahili hawezi, si mpaka ajifunze aweze kujua kusoma hiyo Kiswahili. Au kila Mswahili anaweza kusoma Kiswahili mpaka ajifunze. Alafu Qur'ani ina ratiba yake, sio Kiarabu unachojua wewe ukaona Msaudi, ukiwa Saudia kule wale Waarabu wa Saudi, wewe ukimfungulia masafa anaweza kusoma. Ukienda Saudia mwite Mwarabu yule wa kule, mfungulie masafa, anaweza ashindwe kusoma, yeye anajua lahaja yake tu ile. Kwa hivyo hiyo haiwi sababu. Ni Muislamu azingatie haya na aweze kuishikilia Qur'ani. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama patakuwepo na mashindano ya usomaji wa Qur'ani. Waislamu wote wataitwa, anaitwa mmoja mmoja, fulani bin fulani, labbaika, njoo huku, ulikuwa unasoma Qur'ani? Naam, nilikuwa nikisoma. Sasa wajua wataambiwaje?
Iqra warattil wartaqi kama kunta turattil fi dunya fa inna akhira manzilataka fi akhiri aya. Anaambiwa haya, soma soma kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Tena hakikisha waratili, soma kwa utaratibu, soma kwa utaratibu, wartaqi, ili upandishwe daraja, ili hizi daraja ima za peponi. Hakika daraja yako ya mwisho ni ile aya ya mwisho utakapofikia pale, utakapokoma ndio mwisho wa pepo yako au mwisho wa daraja yako. Soma upande daraja, kila ukianza kusoma unapanda daraja. Mwisho pale utakapokoma, huko mbele siwezi, ndio mwisho wako hapo. Unaona kwa umuhimu wa kusoma Qur'ani. Kumbe watu wa yule aliyesoma yote ndio anakuwa Firdaus, daraja ya juu kabisa. Kwa hivyo hala watu waisome Qur'ani. Mmoja aliuliza, kwa hiyo sasa utapewa msahafu pale au utaambiwa usome kwa kuangalia, kwa kuhifadhi? Sijui hapo, kwa sababu Mtume hajaeleza msahafu, lakini wewe jaribu kupiga picha, utapewa msahafu usome au itakuwa ni usome kile ulichohifadhi japo, na ya kwamba siku ya Kiyama wale waliokuwa wakisoma Qur'ani, yule msomi wa Qur'ani atavalishwa taji min nuri, taji crown ile taji ya nuru, dhauhu, mwangaza wake, mwangaza wa taji lile, mithlu dhawi shams, kama mwangaza wa jua. Wale makuraa, wale ambao walikuwa wakisoma Qur'ani, Allah atawavalisha taji ya nuru. Wayulbasu abawahu, na wazazi wa huyo aliyevalishwa taji, wayuksa abawahu, na wazazi wake wawili wataletwa wavalishwe hullataini, nguo za mapambo mbili, watavalishwa nguo za mapambo. La tuqawamu bihima dunya, usizifananishe na dunia hata kidogo hizo. Fayakulani, unajua siku ya Kiyama watu wanafufuliwa wakiwa uchi sana, zilikwishaoza. Nani atakayekupa nguo? Nguo si wapi? Sasa wawili hawa wazazi wa yule mtoto, kwa sababu hadithi imekuja, man qaraa alquran au taallamahu ulbisa yauma alqiyama tajun min nurin dawuhu mithlu dawi shams, atakayesoma Qur'ani na kuijifunza na au kujifunza, wa amila bima fihi, na akaifanyia kazi hiyo Qur'ani, ulbisa yauma alqiyama, atavalishwa siku ya Kiyama tajun min nuri, crown, taji lile la nuru, dawuhu mithlu dawi shams, mwangaza wake ni kama mwangaza wa jua. Wa ulbisa abawahu, na wazazi wake wawili nao hawatowekwa nyuma, nao wataletwa ili tayari wavalishwe hullataini, mavazi ya kifahari mawili, la juu na chini. La tuqawamu bihima ad-dunya, usizifananishe nguo hizo na dunia. Sikwambie vilivyomo dunia yote hiyo, yaani lau kama dunia yote iuzwe haiwezi ikanunua thamani ya mavazi yale mawili ya fakhri. Fayakulani, Wataambiwa liakhdhi waladukum alqur'ana, ni kwa sababu mwana wenu, mtoto wenu alishikilia sana Qur'ani. Kutokana na hiyo tumewavalisha mavazi haya ya peponi. Hii ni hamasisho la mzazi kumhamasisha mtoto wake asome Qur'ani. Kwa hiyo Allah anamlipa yule mtoto, na pia inakuwa ni sababu ya wale wazazi pia kupewa hadhi kubwa siku ya Kiyama. Watu watawaonea wivu, fulani yule bana. Sasa watu hapo ndipo wanaanza kujua umuhimu ya mwanangu pia naye huko nilimwacha dunia, sijui kama alisoma Qur'ani, sijui alishikamana nayo, angalau na mimi nionekane navalishwa joho la kifahari. Kwa hili linawapata wale ambao watoto wao walishikamana, waliisoma Qur'ani na pia waliifanyia kazi, sio walisoma wakaiacha. Wa amila lima fihi. Alafu mbali na hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Alqur'anu yushaffi ahlahu. Katika hadithi imekuja asaumu walquran yashfa'ani lil'abdi yawm alqiyama, Qur'ani itakuja mtetea mtu aliyekuwa akisoma, inakutetea usiende motoni. Unaposikia inakutetea ni kwamba wewe ulikuwa unapelekwa motoni, yaani ushahukumiwa kwenda motoni. Utetezi hauwi kwa watu wanaoenda peponi, ni watu ambao tayari hukumu ishapitishwa ya kwamba anaenda motoni. Qur'ani itajitokeza, kwani mwisho alikuwa akisoma, mbona tena anaenda motoni huyu? Qur'ani inajitokeza hapo, ya Rabbi, ya Rabbi, ninakuomba, huyu alikuwa akilisoma ana al-laili wa ana an-nahari, ya Rabbi, huyu kuna wakati mwingine alikuwa akilisoma mimi japo mchana au usiku, na kuomba fashafi'ni fihi, naomba unikubalie utetezi wangu juu yake, namtetea. Fayashfaani, basi Mwenyezi Mungu atakubali utetezi wa Qur'ani. Hebu fikiria hiyo, Qur'ani inamtetea. Sasa anagairishwa, anabadilishwa. Sasa wewe ulikuwa ni motoni, lakini kwa sababu ya kule kusoma kwako Qur'ani, Qur'ani imekutetea sana. Kwa hiyo hii Qur'ani ndio loya wako, yani ndio yule mtetezi wako. Kwa hiyo unaenda peponi kwa sababu tu ya ule utetezi. Ya Rabbi, nashukuru, kumbe Qur'ani imenitetea hii. Na inaposema Qur'ani itakutetea, mtu hii vitu vingine ni Waislamu tunaambiana vitu vinaingiaje akili? Kwani hiyo Qur'ani na mdomo hiyo inazungumzaje? Itajitokezaje? Kama vile katika hadithi nyingine Mtume anasema iqra'ul Baqara wa Ali Imran, someni sana Suratul Baqara na Ali Imran, someni sana. Fa innahuma yatiyani yawma alqiyama kaannahuma ghamamatani, hakika sura mbili hizo zitakuja siku ya Kiyama, mkiziona ujio wake, kaannahuma ghamamatani, ni kama viwingu viwili hivi, viwingu ni kama kiwingu hivi, viwingu viwili, kiwingu cha Suratul Baqara, Sura Ali Imran. Someni sana Suratul Baqara na Ali Imran, zitakuja mbili hizi siku ya Kiyama.
Ukizitazama sio msahafu hivi unaona ni msahafu hivi wazungumza, kaannahuma ghamamatani, zimekuwa kama vingo viwili. Kwa takunu lahu mujasam, kwa Qur'ani inakuwa kama ina mwili hivi. Kwa hiyo tusidhani labda ni masahafu hivi inakuja tunaiona inazungumza, imeelezwa ni kama wingu, kama vile tulivyofundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama umauti utaletwa, kifo kitaletwa. Kifo, wewe ushawahi kuona kifo? Sasa jenga picha, kifo kinafanana naje? Kifo nasema siku ya Kiyama kifo kitachinjwa, hicho kifo hicho kitachinjwa. Sasa wewe wajua hii akili ya mwanadamu kwa mambo, wakati mwingine kuna mambo mengine hayaingii akilini kutokamana na ufinyu wa akili ya mwanadamu. Yaani akili yako inakuwa ndogo na ile jambo linakuwa kubwa, hivyo haliingii. Unasema kifo, eti kifo kinachinjwa. Hicho kifo kwanza kinaonekanaje? Kiko vipi hicho kifo? Kinachinjwa ili kisikuwepo tena. Siku ya Kiyama hakuna kufa, kwa sababu kifo kimechinjwa. Ndio maana pia la yamutuna, la yamutu fiha, hakuna kufa, kwa sababu kifo hakipo, kimechinjwa. Yaani mwisho wa mahakama, hukumu ya Mungu itakapoisha, jambo la mwisho ni kifo. Allah, leteni hicho kifo. Kifo kitaletwa. Kinaletwa vipi? Kalkabsh, Mtume asema sura yake itakuwa ni sura ya kondoo mweupe, imemathilishwa, imetengezwa kama kondoo mweupe. Yule kondoo analetwa pale, watu wote wa peponi na wa motoni wataambiwa, haya, angalieni huku, wala hakuna wewe misiba sione, kila mmoja ataona. Sasa watu wakiangalia wanaona ni kondoo. Yule malaika aliyekuja amebeba jambia kisu na amemshikilia yule kondoo, atageuka waulize watu wa motoni, ya ahla nari, enyi watu ambao mmehukumiwa kwenda motoni, ataarifuna hadha, mnajua ni nini hii? Ah, si kondoo huyo. Wataambiwa hadha huwa almautu alladhi kuntum tafiruna minhu, haya ndiyo mauti ambayo zamani kule duniani mlikuwa mkiyatoroka, kila mmoja anayaogopa, ndiyo haya. Na watu wa peponi pia wataulizwa, wajua ya hatujui, haya ndio mauti yale ambayo mlikuwa mkiyaogopa, haya hapo. Haya, angalieni hapa, yule malaika atamchinja yule kondoo, bimaana kifo kinachinjwa sasa, nacho kihisi maumivu kama vile viumbe walikuwa wanahisi maumivu. Kinachinjwa, shachinjwa. Sasa yule malaika anawageukia watu wa motoni, anawaambia ya ahla nari, enyi watu wa motoni, sasa khuludan, mtaishi milele, la mauta lakum, hakuna kufa tena, mtataabika humo muungue hadi kuteketea, lakini hakuna kufa. Kwa hivyo watalia na kusaga meno. Wapeponi nao wataambiwa sasa hakuna kufa milele, watafurahi sana. Kwa hiyo tumeleta picha hii muoneshe kwamba vinaletwa kwa umbo fulani. Kwa hivyo Qur'ani nayo itakuja kwa umbo, hatujui kwa umbo la ngamia au ni mbuzi au kondoo au kama kaannahuma ghamamatan. Kwa hiyo itazungumza Mwenyezi Mungu ambaye aliyemjalia mwanadamu kuzungumza ana uwezo wa kujalia Qur'ani kuzungumza, na si lazima uwe na mdomo ndio uzungumze. Ni wangapi wana midomo?
Mimi kabla sijafanya lolote asubuhi mwenyewe nikishamaliza kuswali nitasoma japo sura moja, japo yani itangulize siku yako na kusoma japo hata Allah asema mata yasara, soma kiasi unachoweza. Mata yasara ni kama Mungu anakubembeleza hivi, soma basi kiasi unachoweza kuliko kuiacha kabisa. Kwa mwenyewe umaliza na watoto wako pale kuswali, ndio wanangu, haya tusomane Qur'ani, japo hata kama ni sura moja, lakini umeitanguliza ile siku, umeyatanguliza maneno ya Mungu. Sasa wanangu, yani hata unaweza kwa hata kama watoto wako labda wanaenda shule, haya wanangu, ogeni haraka tuswalini. Shamaliza kuswali, haya shika juzuu, shika mashafu, someni kidogo kabla hamjaenda skuli, itakuwa ni vizuri zaidi. Na hii pia unawahamasisha wale watoto, wanajua jambo la msingi la kutangulizwa ni Qur'ani, ili wakabarikiwe huko wanakokwenda, ya kwamba wasiende kutanguliza maneno ya wala bin wala huko kabla ya Mungu. Wacha tusomane Qur'ani kwanza, sio kila kitu kuchelewa, chelewa, wachelewa. Leo tuna mtihani mkubwa, yaani mzazi siku ambazo shule zilikuwa zimefungwa, mzazi alikuwa hamraushi mtoto wake kuswali, atamka pale anapojisikia yeye mwenyewe pia hivi. Lakini wacha shule zifunguliwe, mzazi atamwamsha mtoto wake, atamwamsha. Sasa wewe umwamshi kwa ajili ya kuswali, unamwamsha kwa ajili ya uone hapo unaenda vipi wewe kama Muislamu umraushi mtoto angalau aswali mpaka usiku, unamwambia mwanangu, kesho skuli lala mapema. Wewe mwambie kesho asubuhi kuna alfajiri, lala mapema isikupite. Ni skuli, skuli. Swala imekuwa nyuma, vitabu vya Mungu vimekuwa nyuma, mpaka mtoto sasa yeye anademea huko. Ukimleta madrasa, madrasa, kwa sababu kule nyumbani amebidikiwa na raushwa haraka. Ikifika ni siku ya madrasa, kwa mfano leo Jumamosi, kuna wengine hawakwenda skuli. Hivi ninavyokuambia, kuna wengine bado wamelala kabisa. Kuna watoto bado wala wazazi hawajawaamsha, waliwaamsha jana kwa sababu ya skuli, lakini leo hakuna skuli, hata hiyo alfajiri hawajaamshwa. Watakuja madrasa hata hawajaosha uso, hivyo hivyo, nenda huko. Sasa ndio hivyo, wewe kwa kujua umuhimu huu, jihamasishe wewe, wahamasishe watoto wako waishikilie Qur'ani. Mwenyezi Mungu alikwisha eleza ya kwamba yule atakayeshikilia Qur'ani falan yadhilla wala yashqa, hatopotea wala hatotaabika. Eti upotee kwa kuishika Qur'ani, utaabike kwa falan yadhilla wala yashqa, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatokuwa muovu. Waman a'rada, ama yule atakaye iacha, yeye ni Muislamu lakini akaiacha, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi huyo namhakikishia mimi Mungu kwamba atapata maisha ya dhiki. Yaani mimi nilete Qur'ani alafu aseme mimi naifuata Qur'ani alafu haisomi, atataabika. Na ndio maana wengi tunataabika, pesa tunazozipata hazitutoshi, misukosuko huku na huku, yani ndio hiyo shida yani. Yaani tuna kila kitu, lakini unaona kuna kitu tumekikosa kwa sababu Qur'ani tumeiacha. Sio makafiri, makafiri wao hawaiamini Qur'ani wala haifuati Qur'ani. Anayezungumziwa ni huyu Muislamu ambaye amesema ameishika Qur'ani lakini haisomi. Kwa hivyo Allah amemhakikishia fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo tutampatia maisha ya dhiki, sababu alijitia kusoma, ataishika Qur'ani lakini hakuisoma. Sasa mtihani mwingine unakuja hapa, Ndani ya kaburi tunaambiwa kuna swali utaulizwa, ma kitabuka, kitabu chako ni kipi? Kwa hiyo kwa haraka tunaona ni swali jepesi hili, ni Qur'ani, lakini hili swali linakuwa zito kwa yule ambaye alikuwa, kama mtu ulikuwa usome Qur'ani wala hujihusishi na Qur'ani, hujihusishi kabisa, eti kaburini ulizwe ma Qur'an, inakuwa ni ngumu kujibu kabisa kabisa, sio swali jepesi hili. Tunaona hata Mtume anaposema yule ambaye maneno yake ya mwisho kutoka duniani ni la ilaha illa Allah, anaenda peponi. Haya, msubirie ndio yuwafa huyo, mtamkishe kama atatamka, licha ya kwamba katika hali ya uhai wake alikuwa akitamka tamka, lakini mbona inakuwaje anaambiwa tamka inakuwa ni nzito? Kwa sababu hiyo la ilaha illa Allah hakuifanyia kazi. Kwa hivyo haitoshi tu kule kutamka katika hali ya uhai na kutoifanyia kazi. Kwa hiyo hii Qur'ani kama hatutoisoma, swali lile la kuulizwa kitabu chako ni kipi, utatafuta jibu mpaka uchoke, inatoweka. Vipi anitaje mimi ndio kitabu chake wakati alikuwa anisomi? Kwa hivyo hala Muislamu anatajika aweze kuisoma hii Qur'ani. Wewe unaambiwa herufi moja unayoisoma, herufi moja unaandikiwa thawabu 10. Mbona tunazitupa hizi thawabu kana kwamba hatutaki? Kwa hiyo leo kwa masikitiko makubwa, wajua huwa twasema hasa wale ambao sasa wamezeeka, wamemaliza miaka 40, sababu tunaambiwa ukishaota mvi huo ni utambulisho kwamba unaelekea kaburini. Ukishaota mvi, aanza kuacha sasa mambo ya kidunia, jishughulishe na akhera. Sasa utapata mtu ameota mvi, ndio amezeeka, anaelekea akhera, badili ya kujishughulisha sasa na mambo kama ya usomaji wa Qur'ani, ndio huyo anakaa kwenye madrafu anamalizia umri wake huko. Yaani ameamua sasa kumaliza umri wake uliobakia katika madrafu na sijui manini hivi vitu kama hivyo. Nadhani kule nyuma tuliwahi kutaja mambo anayotakiwa kuyafanya mtu aliyefikisha miaka 40. Unatakiwa ufanye nini sasa? Yaani angalau kujifungamanisha na vikao kama hivi vya kusikiza darsa. Hapa alhamdulillah tunaona kuna wazee daily waona wasikiza darsa, kina mzee Ramadhani hapa, Allah awape umri wenye afya, na mzee Abudi. Lakini huo wakati wazee sasa hivi wamelala, wanasubiri wataamka sijui saa ngapi, waondoke waende pale vijiweni kwenye magazeti waangalie siasa, wakishatoka waende drafuni. Yaani kana kwamba hawajijui umri wetu uliobakia tufanyie nini jamani? Ni wakati wa kujifungamanisha na ibada ili kupatiliza ule ujana wako ambao uliopita. Kwa hivyo hala kitu kinachohamasishwa ni usomaji wa Qur'ani sana. Hujachelewa, hujachelewa kabisa. Unajua kuna watu wanasema sasa nisomee Qur'ani ili na nishazeeka, mimi sitaki kuwa shekhe bana. Unajua watu waambiwa hivyo, uona eti ukisoma dini kama waenda kusoma dini, sema ili uwe nani sasa? Kwani unataka uwe shekhe wewe? Wataka a. Na hata kwa kulikuwa kuna mvutano kati ya wazazi. Mzazi huyu anataka mtoto asome dini, mzazi huyu anataka asome. Sasa utapata kama ni baba au ni mama, baba ameelemea upande wa dini, mama ameelemea upande wa shule. Mama amwambia mmewe, sasa huyu ampeleka huko watakawe nani? Aishie kwa shekhe shekhe, maustadhi maustadhi.
Yaani yeye kwa fikira yake anaona watu wanasoma dini ili wawe fulani. Jamanini, watu wanasoma dini wajue dini yao. Mimi nasoma Qur'ani nijue kitabu changu basi, hayo mengine yanatokea wapi? Kama ni kusoma mambo ya shule, na unasoma ili niwe soma uwe daktari, soma uwe engineer, soma uwe. Lakini upande wa dini tunamfundisha huyu mtoto aijue dini yake. Kwa hiyo mtu aliyezeeka asione sasa umri umeisha hivi, sasa nasoma hivi. Kwa mfano mimi nafundisha somo la Arabic hapa, akiwa mzee Ramadhani ni mtu mzima kabisa. Sasa hapa labda aseme mimi nishazeeka sasa, hata hicho Kiarabu kitanifani, nimeshakuwa mtu, lakini anasoma kupatiliza ule ujana wake uliopita, sio eti nishazeeka sasa hata hicho Kiarabu kitanifani. Twasoma Kiarabu kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na hatuwezi tukaijua mpaka tusome Kiarabu. Mafundisho mengi, hadithi za Mtume ziko katika lugha ya Kiarabu. Sasa siwezi nikajua au mtu akanidanganya mpaka nijue hicho Kiarabu. Kwa hiyo mimi nitasoma mpaka pale pumzi yangu ya mwisho itakapofika. Kuna imamu mmoja kama si Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa. Hebu fikiria, yuwafa yuko katika sakaratul maut, mwanachuoni anauliza maswali. Jamani, nilikuwa nauliza je, yani anauliza maswali ya kidini na yuwafa. Nilikuwa nataka kujua je, hii ile haji akifika pale akishamaliza kuzunguka Alkaaba alafu akakimbia baina Safa na Marwa, akishamaliza lazima anyoe nywele au hizo nywele labda atazinyoa akishamaliza kurusha vijiwe siku ile ya na yuwafa. Unaona, hebu chukua hiyo picha. Watu ikawa lakini wewe wafa ya kufani wafa. Asema hata kama nitapata dakika moja ya kusoma nitaitumia. Naambiwa bana, labda nimeshikwa naenda kunyongwa, nimeshikwa na naenda kunyongwa na kuna masala fulani sijayajua, nimeambiwa ni kesho, nitayasoma leo sana, licha kwamba najua kesho naenda kuhukumiwa kufa. Kwa hiyo watu wanasoma mpaka akhiru ramaqihim, mpaka mwisho uhai wao mtu ana. Kwa hiyo isiwe wewe ukaona nimezeeka sasa mimi ni kama yule bwana kijana alimuona mzee mkongwe anapanda mti wa mzeituni. Yule kijana akamwambia, mzee, wewe upanda huu mti wa mzeituni na wewe siku kadhaa wewe utakufa. Unaupanda na huu ili ule ni mpaka baada ya miaka 20. Kuota kwake mpaka kuanza kutoa zeituni zile ni miaka 20. Na wewe hivi sasa unaelekea kufa na unapanda mzeituni, wewe unadhani utaula huu? Akamwambia lau kama wazee wetu wangelikuwa hivyo pia hatungeliipanda hii mizeituni. Waliokuwepo walipanda tukafaidika sisi, wakaondoka, tuna nyinyi ndio mtafaidika. Ndio maana hii minazi tunaona wazee wetu ndio walioipanda mpaka leo tuna, lakini chipukizi hawajihamasisi kupanda mitende. Nipande mpaka lini? Sitaula, anaacha. Lakini wazee walipanda, watakuja wajukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau kama kiyama kitasimama na katika mkono wenu, mkono wa mmoja wenu ameshikilia mche wa mti, alikuwa ni waenda kondeni kupanda, kisha akasikia kiyama kimefika, asiutupe ule mche, sema kiyama hicho sasa na upandiani, apande, falyaghrisaha, akipande. Hakuna nafasi ya kupoteza kwamba kwa sababu mimi nafa sijui nimezeeka, kwa hiyo naacha acha mambo ya kusoma. Ukiona sasa mpaka nijue hiyo nisome alif ba ta tha, mpaka nijue Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Lakini leo ndio masikitiko tulionayo, tumejikatia ile tamaa ya kutojua kusoma ile Qur'ani. Kwa hiyo halahala tusome kiasi tunachoweza. Walimu wako wengi, kile unachojua soma, kile hujui haya ya Rabbi, nimesoma mpaka hapa. Kwa hiyo wewe panga programu yako, kila uamkapo waamshe wewe na watoto wako kabla hawajaenda shule, tusomage Qur'ani japo kidogo. Kwa mara ya kwanza patakuwepo na uzito uzito, shetani aone ya kwamba baadaye shapanga hivyo, inakuwa hivyo. Nyumba kwanza inakuwa na baraka, kwanza baraka ya ile usomaji wa Qur'an, kwa sababu hichi kitabu baraka yake inapatikana kwa usomaji, sio kwa kukiweka. Kama vile utaingia nyumba za baadhi ya Waislamu, ametundika Ayatul Kursi, ametundika Surati Yasini ukutani, wengine ndani ya magari labda wanaamini kule kutundika eti ndio kama kinga. Hii nyumba angalia, kuna hiyo kutundika tundika Qur'ani mnazifanya kama ndio picha za kuvutia nyumba. Niliona hata tiles nyingine, tiles zile zimeandikwa aya ya Qur'ani, tena imeandikwa wazayyanaha linadhirin, kimechukuliwa kile kipande, yaani ukiunganisha unganisha, alafu ukiweka kwenye ukuta inakuwa ni aya wazayyanaha linadhirin, na tumeipamba kwa wale wenye kuona. Ni maana nyumba yako mtu akiingia, hii nyumba imepambwa kwa wale wenye macho, wazayyanaha linadhirin. Niliona pale kwa sijui kwa mzungu tiles, aya ndefu tiles zile imeandikwa ni aya ile. Hiyo aya imekuwa kama mapambo, yaani Qur'ani kama nakshi nakshi hivi, mapambo ya kupambia, sio ya kusoma na kupata thawabu, kuvutia. Sasa kuna mabango pia mengine hutembezwa tembezwa, kama vile zatembezwa picha za watu, picha za nyumba nzuri, pia Qur'ani zile aya zimetengezwa. Sasa Muislamu ananunua zile aya, hii ni ya Qur'ani, hii ni anabandika pale, inakuwa inapigwa na mavumbi mabuibui hapo. Yeye kwa kuamini hivyo anaona kama ndio kinga yake, wakati ule ni mchezo tu, na kuifanya Qur'ani kama ya kupambia nyumba, kama vile mapicha manini, wala ile haiwi kinga yake. Hata ukiweka pale mlangoni, shetani anaingia, anaiweka hivi, anaingia, haimzuii shetani kutoingia. Eti shetani, ile Qur'an, ile nyumba ina Ayatul Kursi, ina suratu Yasin, kwa hiyo msiingie. Anaingia kwa sababu husika yeye hayupo pale. Ni kama vile uchukue bunduki uining'inize pale mlangoni, itamzuia mwizi? Sema si bunduki ile pale, lakini mhusika hayupo. Mshikaji ile bunduki hayupo, ameining'iniza tu pale watu waogope, hii bunduki, bunduki. Kwa hiyo ili Qur'ani iwe ni kinga, lazima yule msomaji awe anasoma. Na leo wengine kwa sisi tumeambiwa tusome Qur'ani ndani ya nyumba ipate baraka, kwa hiyo nitanunua CD, anaweka Qur'ani redio pale na nyumba inasoma Qur'ani au TV inasoma Qur'ani. Sasa hii ya kuweka Qur'ani inasomwa ndani ya nyumba ina taratibu zake, ya kwamba kweli tuitafuta hiyo baraka. Kuna wale wanaamini ikisoma hivyo nyumba inakuwa na baraka, na kuna wale wanaona ikisoma hivyo mashetani wote wanaondoka, panakuwepo na sakina. Lakini mbona kuna watu wanasumbuliwa na mashetani na wanaweka na bado mtu anaweka. Mimi wenzenu huwa nalala na Qur'ani, kwambia nalala na Anasoma Qur'ani usiku kucha, lakini bado anajiotea mandoto ovyo ovyo. Kwa nini? Mbona yasoma na bado anaamka na bado anaota? Kwa hivyo, je, inafaa uwashe Qur'ani kisha ulale? Uwashe Qur'ani yasomwa alafu ulale, tena inakubembeleza la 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 la, kama yule mtoto anayeibiwa baadaye apata usingizi. Sasa inategemea wewe waiweka Qur'ani kutafuta usingizi, waiweka Qur'ani iwe ndio yasoma ndio kinga hizo, au waiweka Qur'ani iwe ndio kama baraka ya nyumba yako, Qur'ani yasoma. Sasa hapa kuna kusoma Qur'ani, yule msomaji yule kama ni Sudaisi, ni Shuaibu, ni Ali, ni Jabir, nani msomaji yule alipokuwa anaisoma hiyo Qur'ani alikuwa anasoma kwa nia ipi? Kwa sababu nia itaendana na yule msomaji. Unajua kila kitu kinaangaliwa nia. Yule msomaji alitia nia gani? Anakusomea wewe, anasomea nyumba ya fulani, au mwenyewe labda alikuwa anaswalisha mwenyewe akarekodiwa ile, kwa sababu wakati mwingine anaswalisha swalatu tarawih, kwa zikawa zinarekodiwa, mwenyewe anaswalisha. Sasa hii kurekodiwa ndio kinga yako nyumbani. Hii nia hii ya yule msomaji, watu hawakujua siri ya nia. Ndio maana Mtume alisema innamal a'malu binniyati, amali yote inaendana na nia. Kama nia haipo, iko katika kitu kingine, inaenda kwa hicho kitu kingine. Unaona, kwa mfano mimi nichukue mashafu hapa nifungue nianze kusoma, nasoma tu na sikutia nia, naambulia patupu, sipati thawabu. Mwenyewe wasoma Qur'ani, kumbe hutii nia wewe ya kupata thawabu. Basi kama unafanya hivyo, huwa hakuna lolote unalolipata. Innamal a'mal, kila ibada yoyote lazima nia. Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza kumaliza kusoma Qur'ani nitie nia kwamba Qur'ani hii nimeisoma, thawabu zake zimwendee mama yangu na baba yangu ambao waliotangulia. Kwa nia hiyo, yani thawabu zile ziwaendee wao, zitawaendea. Wewe unapotoa sadaka, unaona wewe wataferi wavuka, umemwona ombaomba ukatoa pesa maskini anaomba. Je, wapata thawabu? Hujatia nia yoyote ya kupata thawabu, wewe umetoa tu. Unaona wengine tunajikosesha thawabu hizo kwa sababu hatutii nia. Kila ibada, ndio maana hata katika swala utie nia ya swala, udhamirie moyoni. Lakini wewe tu acha nisaidie, wala hujatia nia. Wakati mwingine utasema sadaka hii thawabu zake zimwendee fulani, mama yangu ambaye aliaga dunia, acha ni zitamwendea. Kwa nia, ukitia hiyo nia inaenda. Kwa innamal a'malu binniyat, kila mmoja atalipwa kutokamana na nia yake. Kwa jambo lolote lazima utie nia, lakini wewe kimya kimya, hakuna chochote moyoni, nia yoyote. Ndio maana mfano wewe una janaba, ukawa huko katika mtumbwi uendesha hivi, labda ule mtumbwi kwa bahati mbaya ukatumbukia huko ndani ya bahari, kisha ukatoka, wewe bado una janaba, bado hujaoga, kwa sababu hukutia nia ya kuoga janaba ile. Najaribu kuleta picha muweze kujua tofauti ya Kutia nia na kutoka. Huyu anaambiwa bado ana janaba kwa sababu hakutia nia, ni bahati mbaya tu akaanguka ndani ya. Lakini kama angelitia nia kwamba huku kuanguka huku kabisa kabisa kuoga janaba, kisha akatoka na ikawa imeenea mwili mzima, basi huyu janaba lake limeondoka. Kwa hiyo watu wawili wametumbukia ndani ya maji, mmoja anahesabika keshaoga janaba, mwingine anahesabika bado kaoge, sababu huyu alitia nia na yule mwingine hakutia nia, alianguka bahati mbaya bila nia. Mfano wewe umeingia bafuni ukaoga, unapotoka ukasema si vile nishaoga mwili mzima, uso nishaosha, mikono, wacha nichukulie kabisa na udhu huyu na udhu kabisa, utaambiwa rudi katawadhe, hukutia nia ya udhu. Lakini mfano mimi nikatia nia huku kuoga kwangu kabisa na udhu, basi itatosheleza. Nikimaliza nikakorosha miguu, basi nikavaa nguo, basi nina udhu. Kwa kila kitu lazima nia. Wewe unasoma Qur'ani hujatia nia, watoa sadaka hakuna nia yoyote. Kwa hiyo katika usomaji wa Qur'ani tia nia ya kupata thawabu, utapata thawabu. Na tunaona pia unaweza ukawajulisha. Sasa yule msomaji wa Qur'ani, yule aliyekuwa anasoma Qur'ani, umeweka umewasha, nia yake ilikuwa anasoma kwa nia ya kinga ya nyumba, au yeye mwenyewe anajisomea apate thawabu kwa nia ya thawabu. Kwa hiyo itakuwaje mimi nasoma kwa nia ya thawabu, alafu yule mwingine hiyo hicho kisomo kiwe ni kinga kwake? Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema basi itabidi wewe sasa utie nia wakati unapotaka kuwasha. Sasa tia nia ya kinga ya kwamba hii Qur'ani inayosomwa iwe ni kinga ya nyumba yangu. Tia nia hiyo, alafu washa. Tumefanya tajriba tukaona ni hivyo, ni hivyo kabisa, kwa sababu nataka niwapatie mfano. Ni nadra sana kupata kuona watu imamu anaswalisha watu wanapandisha huku nyuma, watu ambao wana marohani wanapandisha, ni nadra, si sana, kwa sababu nia ya imamu yeye hasomi kwa ajili ya watu wapandishe. Kwa hiyo watu wana marohani huyo, lakini hawapandishi, wanasikiza Qur'an. Lakini sasa kama atatia nia, huyo mwenye mashetani anamsumbua akamshika kichwa akaanza kusoma kwa nia ya kwamba juu ya kile kisomo kiwe ni dharuba kwa yule kiumbe aliyomo ndani, basi ndio utaanza kuona saa apandishi. Kwa nini huku apandishi na kule anapandisha? Sababu ya nia, ile nia. Kwa hiyo mfano mtu amekuja kwangu, ustadi bana, mimi nimezunguka sehemu nasomewa, huwa sipandishiki mimi. Sasa mimi nikitia ile nia, kwa sababu si vizuri kusoma mtu apande, kwa sababu wasumbuaji wengine kumsomea mtu ili apandishe ni makosa, ni makosa, kwa sababu hiyo itamwachia dharuba, utasikia vibaya ikitokezea pale, lakini lengo lisiwe hilo. Lakini unapomshika au ukatia nia ukasoma, utaanza kuona kile kiumbe sasa anaanza, na mwingine akasoma hakuna chochote, kwa sababu yategemea na ile nia. Na kwa yule pale asoma akiwa anajua kutoka hapa nitakuwa pesa, sijui na lengo lake ni kwa hivyo, ile shifa inakuwa haipo, ana malengo mengine, nia yake nyingine. Ndio wengi wanasomewa muda mrefu hakuna chochote, kwa sababu ya ile nia. Mwenyezi Mungu huwa anaangalia ile nia, nia ya msomaji ikiwa safi nzuri, na nia ya msomaji anayesomewa ikiwa safi, Allah ataleta taufiki. Kwa hiyo wale wanaoleta Qur'an ndani ya nyumba isome, lazima wafuate huu utaratibu, wanufaike kwa hicho kisomo, wapate hiyo baraka. Atie nia ya baraka, atie nia ya kinga, basi itakuwa hivyo. Lakini yule msomaji hakutia nia hiyo, yeye amesoma labda kwa nia nyingine. Tumefahamiana? Hivyo naomba nifike hapo. Fadhila na ubora wa kusoma Qur'ani ni mwingi, Hatuna muda wa kueleza yote, lakini tutosheke na hayo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Naam. Wanachuoni, unajua umetumia neno wanachuoni. Kuna watu si wanachuoni, ila wakasema maustadi ustadi wale kidogo wamesoma soma, yaani wanatumia ile Qur'ani kama kitega uchumi. Wajua katika Qur'ani Allah sema wala tashtaru biayati thamanan qalila, msiuze aya zangu kwa kutafuta thamani ya dunia. Yaani wewe ukawa unauza maneno ya Mungu kwa kutafuta thamani ndogo hii ya dunia, ukawa unaiuza Qur'ani kwa kutafuta thamani ya dunia. Sasa kama mfano anautoa Mzee Abudi, watu waandikiwa aya za Qur'ani kwa malengo mbalimbali. Kuna huyu hapa anaandika, mimi nishawahi kuletewa makaratasi kadhaa, ustadhi, nimepewa hii, nimepewa hii, ustadhi, hii nimepata mlangoni kwangu, ustadhi, hii nimeambiwa, si je, ni sawa? Watu wanaandikia, ustadhi, haya makombe. Naona watu wanaandika na mambo mengi, swala la utumiaji wa aya za Qur'ani katika mambo ya tiba. Wajua ni kweli Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, tumeteremsha Qur'ani kitu ambacho ni ponya, ni dawa. Yaani Qur'ani ni shifa, ni dawa. Sasa ni dawa inatumiwaje? Unajua hata ukienda hospitalini dawa zipo, lakini utaratibu wa utumiaji wa zile dawa huwa ni vipi? Tumeambiwa Qur'ani ni dawa, sasa inatumiwaje? Sasa huyo hapa akamwambia njoo shike kichwa usomewe. Huyo hapa akamwambia leta tu, hii Qur'ani si ni dawa, kwa leta wino wa zafarani, iwe ni zafarani ya unga au zafarani ya ndefu ile. Zafarani ni rangi ya mabuyu, rangi ya viazi ile ndio zafarani, ndio kama wino, kwa sababu wasema lazima iwe ni wino ambao ni msafi, sio najisi. Kwa hiyo leta hiyo tuchore, kwa sababu hiyo kidogo yafutika haraka. Kwa hiyo achukue aanze kuandika Surat al-Fatiha katika karatasi nyeupe, andike sura nyingine zile za shifaa, ili aichukue sasa ikiwa bado na ule wino wake aingize ndani ya maji, sababu ukishaingiza ndani ya maji yale maandishi ya Qur'ani yote yanachuruzika, yanaingia ndani ya yale ya maji. Kwa hiyo unakunywa juisi ya Qur'ani. Qur'ani inakuwa ndani mwako, kwa hiyo inakuwa ni shifaa. Je, Qur'ani imeletwa hiyo ni juisi. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta njia, tumeambiwa ni shifaa. Sasa ile hali ya utumiaji, mwingine atakuandikia shifaa, basi tuandike, alafu kunje kunje uvae. Utapata mwingine amevalishwa kiunoni au kwenye shingo, kwenye mkono au kwenye, sema afadhali hirizi ya Qur'ani kuliko hirizi za waganga. Kwa hiyo siku hizi zatengezwa hirizi za Qur'ani. Ndio maana wanachuoni wakatofautiana, je, hirizi za Qur'ani zafaa? Ya kwamba huyu mtoto hajui kusoma Qur'ani ya kinga, hajui kusoma zile dua za kinga. Sasa hizi aya za kinga, sura za kinga, dua za kinga tumwandikie, alafu tufunge, tumfungie hapa, na akifungiwa analala vizuri, asipofungiwa halali. Je, vitu hivi ambavyo sasa ni kana kwamba Waislamu wanavichukua ugangani, wanavileta katika muonekano wa Kiislamu, sababu hao waganga wengi utaona sasa wanachanganya. Kienda kwake ana mashafu, lakini ana ndugule zake, vitu vyake ni kwa, lakini pana yule ni mwalimu wa kitabu, mwalimu wa kitabu. Sasa haya yote ni mazagazaga ambayo yanataka kufananishwa na Uislamu, hata kama ni shekhe aliyeombwa amevaa kanzu, ana ndevu, ana tasbihi pale, anaitwa jina kubwa la Kiislamu. Mtume hakuwa hivyo wala maswahaba, ya kwamba eti Mtume na maswahaba walikuwa wakiandika makombe, wakiandika manini Ingekuwepo singekuwa tumepokea sahaba fulani alifanya hivi, hakuna wala sahaba wala mtume, hakuna hata fundisho lolote, isipokuwa watu katika tajriba zao walijaribu wakaona kweli na badili ya kutumia hivi basi tutumie hivi, badili ya kufanya hivi tufanye hivi. Sasa yote hiyo itaendana na mafundisho ya dini. Je, dini imefundisha hivyo? Maana wanachuoni walipoulizwa, je, yafaa kujifunga hirizi ya Qur'ani? Baadhi yao wakajawazisha wakasema haina shida, badili ya kujifunga mahirizi ya wagangani yale mamivunje manini, afadhali ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kinga. Kwa hivyo hakuna chochote cha ziada ulichokiongeza pale, maadamu ni Qur'ani tu. Lakini atakapotaka kuingia chooni aitoe, sababu ni aya zile. Lakini inarudi pale pale niliposema, hii Qur'ani haitokuwa kinga kwako eti kwa kutundika umevaa, kwa hivyo umebeba beba hata msahafu mzima, acha hata kubeba msahafu mzima, bado utabaki kwa mgonjwa mpaka usomewe, mpaka isomwe. Kwa swala la kufungwa hirizi za Qur'ani, makombe yale ya Qur'ani, baadhi ya wanachuoni wamejawazisha, wakati wengine wasema hiyo ni kuchezea Qur'ani, afadhali mtu asomewe, kama ni maji yasomewe, mtu anywe. Lakini swala la tuandike Qur'ani alafu ndio ingizwe ndani ya maji, watu kaoge hayo maji, usioge chooni, kaoge sijui kanywa hayo maji, ni yasomewe. Kwa hiyo maandishi peke yake hayana maandishi ni Qur'ani isomwe ile sauti, kwa sababu Qur'ani ina sifa mbili, ina sifa ya sauti alafu sifa ya pumzi, upepo, vitu viwili. Kwa hiyo yale maji unapokuwa unayasomea yanapatwa na vitu viwili, yanapatwa na upepo pindi unaposoma upepo, alafu na ile sauti. Sasa huu upepo na ile sauti ndio inakuwa dharuba kwa upepo wa jini au mambo ya mauchawi. Kwa hivyo ule upepo wa Qur'ani na ile sauti ya Qur'ani inakingana na upepo wa jini, kwa sababu jini anakuwa ni upepo, hakuna sauti, ni upepo peke yake. Kwa hivyo maji haya yamebeba vitu viwili, ndio maana inakuwa ni dharuba. Lakini sasa ni maandishi peke yake, maandishi bado hayatakuwa na nguvu yoyote. Ni Qur'ani isomwe, Qur'ani isomwe, mtu asomewe Qur'ani kuliko kuandika wala kutundika, itakuwa haina maana, ni kuchezea Qur'ani. Kwa hiyo swala la kwenda kwa eti ustadhi, atakuwa ni ustadhi mpotofu, eti chukua andika hii. Mama mmoja alinijia na makaratasi kadhaa, ustadhi bana, nilikuwa nataka kujenga nyumba yangu, sasa nimeenda kwa ustadhi mmoja, amenipa haya makaratasi, ameniambia niazike pale kizingitini, afukue pale kwenye kizingiti ayazike kabla ya kuanza kujenga. Nikiangalia imeandikwa kul Allahu ahad, hadha Qur'ani sizikwe, alafu watu wao wanaruka pale. Unaona, sasa hii ni kuchezea Qur'ani, haifai katika dini. Na watu ambao wamevaa vazi hilo wanakuwa wanachezea Qur'ani na wanauza maneno ya Mungu kwa kutafuta thamani ya dunia, ni jambo ambalo Qur'ani